Haya ni maombi kwa ajili ya mahusiano yako. Bwana, ninainua kila moja ya mahusiano yangu kwako na kuomba uyabariki. Naomba kwamba kila mmoja angekuwa anakutukuza wewe. Nisaidie kuchagua marafiki zangu kwa busara ili nisipotoshwe. Nipe utambuzi na nguvu ya kujitenga na mtu yoyote ambaye si mvuto nzuri. Naachilia mahusiano yangu yote kwako na ninaomba kwamba mapenzi yako yatimizwe katika kila mmoja wao. Na kukabidhi pia mahusiano yangu magumu. Naomba amani yako itawale. Hasa ninainua kwako uhusiano wangu na taja rafiki mgumu au mtu au mwanafamilia. Najua wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wakubaliane. Hiyo ni Amosi 3 mstari wa 3. Kwa hivyo, tusaidie kupata mahali pa maelewano, umoja na nia kama hiyo. Pale ambapo kila mmoja wetu anahitaji kubadilika, ninaomba ya kwamba ungetubadilisha. Vunja kuta zote za kutenganisha. Waefeso 2:13 mstari wa 15 na au kutokuelewana. Ninamwachilia mtu huyu mkononi mwako na kukuomba kwamba ungeufanya uhusiano wetu vile unavyotaka uwe, ili uweze kukutukuza wewe. Ninaombea uhusiano wangu na kila mmoja wa wanafamilia yangu. Hasa ninaombea uhusiano wangu na hapa tena taja mwanafamilia ambaye unahusika naye zaidi. Basi utaendelea. Ninaomba ungeleta uponyaji, upatanisho na urejesho pale inapohitajika. Ubariki uhusiano wetu na ufanye kuwa imara. Ninaomba kwa ajili ya mahusiano yoyote niliyo nayo na watu wasiokujua wewe. Bwana, nipe maneno ya kusema ambayo yategeuza mioyo yao kwako. Nisaidie niwe nuru yako kwao. Hasa ninaombea sasa, taja asiyeamini yoyote au mtu ambaye ameenda mbali na Mungu. Lainisha mioyo ya watu hawa, kufungua macho yake ili kukupokea wewe na kukufuata wewe kwa uaminifu. Ninawaombea marafiki wacha Mungu wenye sifa mzuri na washauri waje maishani mwangu. Tuma watu ambao watasema ukweli kwa upendo. Ninaomba hasa kwamba kutakuwa na watu katika maisha yangu ambao ni wanaomiminika wema, wenye pendo na uaminifu. Zaidi ya yote, ninaomba kwamba wawe wanaume na wanawake wenye imani yenye nguvu ambao wataongeza maishani mwangu na mimi kwenye yao. Naomba tuinuane kiwango tunachokitamani. Msamaha na upendo utirike kwa huru kati yetu. Nifanye niwe nuru yao, niwe nuru yako katika mahusiano yangu yote. Katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Mpendwa, chini ya ujumbe huu nitaandika katika details, katika messages, nitaandika, nitapost hii maombi haya katika text, katika maandishi. Mungu awabariki.